Hatimaye mtoto mwenye ulemavu wa ngozi marehemu Yohana Bahati amezikwa katika kijiji cha Ibondo wilayani Geita, huku jamii ikitakiwa kuacha kuamini ushirikina katika kila jambo wanalotaka kufanya. Imeelezwa kuwa imani hiyo ndiyo inaleta maafa mbalimbali katika jamii ikiwamo yaliyomkuta mtoto huyo. Mwandishi wetu Salma Mrisho kutoka Geita amehudhuria mazishi hayo na kutuandalia taarifa hii usiku huu.
Wananchi na mashirika mbalimbali wamejitokeza kushiriki shughuli za mazishi nyumbani kwa babu wa marehemu Jonas. Anasema kuwa tangu ulitokea tukio amekuwa akiishi kwa hofu na mjukuu wake Shija Bahati, hasa ukiangalia mazingira wanayoishi hayana ulinzi wa karibu.
Sijisikii vyema ninavyosikia hivyo. Hata huyo Shija ninaye mimi ambaye ninamlea ni mimi, hata sasa hivi ametoka kwangu. Ombi langu kama serikali tu inaweza ikanisaidia kwa ulinzi, maana hapo sina ulinzi.
Shija Bahati anasoma katika shule moja ya msingi darasa la tatu, ameathirika kisaikolojia kwa tukio lilomkuta mdogo wake na mama yake.
Akiwa shuleni huwa anapenda kuchangamana na wenzie na anapenda sana kupanda kwenye miti na kucheza mpira. Lakini juzi mtoto alivyofika alikuwa amekaa peke yake kwenye kimti, mpaka nilimuita nikamwambia, "Shija, unaumwa?" Akasema hapana. "Ah, bwana, hebu njoo hapa."
Naomba serikali inipeleke mahali salama.
Mwenyekiti wa chama cha albino mkoa wa Geita Isaac Timos amesema kuwa bado masuala ya albino hayajashughulikiwa ipasavyo hasa katika vyombo vya sheria.
Tunazo kesi nyingi ambazo zimetokea kama kesi 73 hivi, lakini kati ya kesi 73 nchi nzima ukiangalia kulingana na idadi unakuta kwamba kesi 5 tu ndio ziko mahakamani, zingine zimekwenda wapi?
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa Joseph Konyo anatumia nafasi hiyo kutoa elimu kwa jamii, kwani matukio haya mara nyingi hutokea vijijini.
Tuna mifugo, tuna madini, lakini katika aina ya aibu kabisa sisi ndio tunaonekana watu ajabu kabisa. Tunafanya mambo ambayo nchi hii sasa inaonekana ni nchi ya wachawi.
Ni safari yake ya mwisho mtoto Yohana Bahati amezikwa leo, lakini bado pamoja na kuzikwa kuna hofu, kwa sababu kumekuwa na matukio ya kufukuliwa kwa makaburi ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Ibondo mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.